Usiwaone hivi. Nimtolee tu baba yangu kule mzee Mwakambinda mfano. Mzee Mwakambinda pale, Nelson akimwambia nakupenda mpenzi wangu, kuna kitu inagonga huko. Nakosea mzee? Pamoja na uzee, yule anataka kubembeleza.
Amen.
Pamoja na uzee, Mwakambinda anataka kuambiwa na Nelisuge nakupenda mpenzi wangu. Namshukuru Mungu kunipa mwanaume wa aina yako.
Kamoyo mti.
Unaona? Amka, moyo unaruka kichurachura. Hata kama Mwakambinda alikuwa na pension ameficha huko, hata sita kukuletea kitenge. Inuka mwanamke, acha ujinga. Inuka. Ukitaka kufanikiwa kufanya pia hayo, unatakiwa kumsaidia mume wako katika maisha. Usikae tu unalala, unaamka, yaani upo. Na ndio maana hata kwenye chama hauji, maana upo. Upo tu. Mwenzetu ni mwanamke, unavaa gauni kama Mama Musa, lakini ni mama huna ratiba, ni mama huna mipango, ni mama upo upo tu, kienyeji kienyeji. Wewe mama unatakiwa kumpenda Mungu na mali zako. Sasa hizo mali utampendea Mungu wapi? Wewe unalalalala tu nyumbani, huna kazi, unasema kazi hazipo. Mpendwa, kazi zipo. Omba Mungu akufunulie. Ndoa haiwi tamu kama hauna hela. Hiyo ndio nikwambie, wakatae wakubali, hao wababa wako hapa waseme hawataki kusaidiwa maisha. Maisha ni magumu sana sasa hivi.
Pokea hiyo mama. Ikamate usiachie ende zake.
Maisha ni magumu sana mama sasa hivi. Mtoto wa watu anapoenda kujifua na kufanya vibarua vya hapa na pale, anapokuja na kile kilambo, hata kama amebeba mchicha, unatakiwa kumkimbilia na kupokea na kushukuru, kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kulima huo mchicha pale kwake. Mwenzio katafuta hela, ameweza kukuletea mchicha wa 1000. Mpendwa, unatakiwa kupokea kwa mikono miwili na kumshukuru. Ikiwezekana unampa na busu mwa. Acha, acha mwanamke. Acha. Wanandoa sio dhambi ukimbusu mume wako. Aseme mtumishi wa Mungu hapa kama anaongea uongo. Alikanushe hapa hapa kwamba mama unaongea vitu havieleweki.
Hiyo ni halali penyewe hapo. Sema shuhudia.
Kwa nini mchungaji Mungu anamtumia anamwambia saa zingine, wewe mbona umekaa tofauti na mke? Mnakaa mbalimbali kwa sababu hata huko nyumbani mambo sio mazuri. Hamko sawa. Kwa hiyo mnakuja hapa tu kupumua. Tukitoka ibada anikome, nitaenda kumfanyia 1 2 3. Sipiki hata msosi. Mwanamke mjinga wewe, unamwaibisha Yesu aliyekuokoa. Ukiokoka unabadilika. Tuko pamoja? Unaonyesha kabisa kwamba ule utu wako wa kale umeondolewa, umekuwa kiumbe kipya. Upo. Badilika, mpe furaha mume wako. Upo. Mnaweza mkakaa hata mkajadili mambo ya Mungu, tumtumikie Mungu vipi? Jamani, leo tujisikie kwenda kwa mtumishi kumtia moyo. Mnaondoka kwa sababu amani ipo. Sasa amani haipo. Best haja kuletea habari za kusema naenda kumuona mchungaji. Moto wake huo sijui utazimwa na fire gani? Fire extinguisher hiyo ya kimataifa ndio itakayozima, maana anawaka mama namna hii. Haiwezekani. Unapeleka hiyo hela wapi? Yaani inakuwaje? Ikapanda ikashuka. Upo. Lakini kama amani ipo, mnakaa pamoja, mnajadili, mnayajenga, mnabebana, mnaenda kwa mtumishi, anawaombea, mnaondoka na mabaraka yote.
Ujumbe ambao Mungu amenipa, tupone, tuponye, tuponyeshe ndoa zetu, kwa sababu usipofanya hivyo kuna hatari ya kwenda jehanamu. Kuna hatari ya kwenda jehanamu kwa ajili ya mume na, lakini huko kuna ume. Hawa jamani, ukimpikia vizuri, nakumbuka enzi hizo, naongea baba kwa sababu nilikuwa naye. Yule baba alikuwa anaweza kutambua chakula ninayopika mimi, hata kama alikuwa hayupo, lakini ikipikwa na binti anagundua kabisa hiki hajapika dia wangu leo hii, haijakaa mkao wa kunivutia. Anajua namna mke wake anavyokaanga. Wamama, tuache uvivu, labda huo unaumwa au kuna sababu maalum. Usijisahau sana ukawaachia majukumu watoto, majukumu ambayo sio ya kwao. Ndoa ni ya kwako wewe, sio ya mtoto. Tuko pamoja? Ndoa ni ya kwako wewe na huyo unayempenda, sio ya watoto ambao Mungu amewapa zawadi. Hata simpe mtoto majukumu ambayo sio yake. Tuko pamoja kina mama? Tupone, tupone kabisa, tubadilike. Alafu ikipita mtafariku, hamwezi kuishi eti kama malaika mbinguni, hatujafika. Tuko pamoja? Majaribu hayana budi kuja, yanakuja ili kupimwa kwamba tunashinda jaribu au jaribu linatushinda. Tuko pamoja? Tuko wote? Kina mama, tujitahidi, hata kama kweli imefika muda labda amekukwaza, ni mwanadamu huyu baba naye ni mwanadamu, mtafutie muda, mtafutie muda, mwambie dear, sweet, love, sio kwa kauli nzuri, sio unapayuka tu, amefika baba wa watu hajaoga, ana stress, ametoka huko atokako, hajafanikiwa hata chochote, maskini ya Mungu mfukoni, umempokea na maneno maneno ya kutosha. Baba wa watu anapumulia juu juu, anawaza si nirudi nilikotoka au nifanyeje? Usifikiri wanaume hawapendi kurudi nyumbani. Mazingira tunaongea sana wanawake viumbe, maneno maneno, sijui, lakini labda kama mimi nilipata wa aina hiyo sijui, lakini ninachojua wanaume walio wengi hawapendi maneno maneno. Tuko pamoja? Wanapenda kukarimiwa, kukaribishwa vizuri, Kuambiwa pole dia, pole mume wangu kwa mihangaiko ya mchana kutwa. Kuna wengine hapa mwanaume anakuaga asubuhi, anaelekea kazini, atakaa toka alioenda asubuhi mpaka anarudi. Mungu amekupa neema, mitandao ipo, huwezi hata kunyanyua simu kusema baby, habari ya saizi, pole na kazi. Huna muda, huna nafasi, yaani huna mawazo. Maadamu nimeokoka, Kubengwa hawezi kwenda kutenda dhambi kwa sababu ameokoka. Kubengwa ni mwanaume na ni mwanadamu. Wewe mpigie simu Eunice, unampigia Kubengwa simu kumtia moyo. Nikwambie kiongozi mwenzangu, niache wewe, unamwambia Kubengwa na kupenda.
Wanaweza wakanisapoti kwamba mama anapoondoka nyumbani, nyumba inapwaya, pengo la mama linaonekana. Mama hapa hayupo, kuna kazi kibao, mara watoto, mara kupiga deki, mara kufua, mara kwenda sokoni, mara kufanya hiyo kazi. Wanaume hamuiwezi. Kama unaiweza wewe unatamani kuwa bachelor. Niambie, nyosha mkono na kupe 10,000, niko hapa madhabahuni. Nyosha mkono wewe unayepinga kwamba kazi za nyumbani ni rahisi sana. Huyu mama kwanza yupo yupo tu, analalala tu, yupo yupo, anataramani. Wewe ngoja atoke, utaona moto. Na uombe viwepo na vitoto hivi vya hivi, ndio utacheki movie. Sikia vizuri. Mimi nilikuwa na mume alikuwa akitingwa kipindi yuko masomoni, nikimtumia hela ananiambia da ndaga gwali. Wanyakyusa watasikia hiyo nimeshika na haitatoka mpaka nife. Ndaga gwalipo mkasi gwangu, na mshukuru Mungu kunipa mwanamke wa aina yako. Wanyakyusa, naomba uniambie labda ndaga gwalipo manake nini? Mwanangu aliniambia mwaka jamani, mimi sio Mnyakyusa, ila yeye alikuwa Mnyakyusa. Alikuwa anamshukuru Mungu kwa ajili yangu. Ameacha alama kwangu kwamba alikuwa anathamini mchango wangu. Tuko pamoja? Baba, thamini mchango wa mke wako. Acha kutoa kasoro kibao kwamba nilikosea kuoa huyu. Mambo gani haya? Nitegemea kupata kitu matata, nimekuja kuona, tafadhali nipigie. Kitu gani? Acha hiyo baba.
Amen.
Huyo huyo ambaye Mungu amekupa mtengeneze. Acha kutamani vya watu huko mtaani na kuona mke wa fulani anakaa vizuri, anapendeza, hata huyo wa kwako ni mzuri. Hakuna mwanamke mbaya, nakataa. Hakuna mwanamke mbaya baba yangu. Mwanamke ni mzuri. Wewe mpende, muhudumie, mvalishe vizuri, yaani mpe amani, mpe moyo wako, mkabidhi moyo.
Baba
Ila usije ukamsahau Mungu, mke akaingia baadaye. Pamoja baba.
Amen.
Mungu kwanza, alafu mke, alafu watoto. Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mzuri jamani. Haleluya. Mungu ni mzuri. Tujifunze kumshukuru Mungu na kumsifu.
Amen.
Hivyo vionjo vilivyokupa ni kwa neema ya Mungu unavipata. Kwa hiyo unapaswa kumshukuru Mungu kwa kupitia hayo pia. Amina.